Mfalme MZEE YUSUF, habari yako?
Salama.
Pole na majukumu ndugu yangu. Gabi Mtanzania.
Asante, asante sana, asante sana.
Kuna taarifa yoyote kuhusiana na inayodaiwa kwamba kuna msiba umetokea wa mtangazaji wa Wasafi Dida?
Ya, ndo na mimi nimezipata taarifa, naendelea kuzithibitisha kwa familia.
Ndio.
Sababu ninayo namba ya mdogo wake yule.
Ndio. Taarifa zimefikaje kwako mzee?
Eh?
Taarifa wewe umezipataje? Zinasemaje taarifa?
Taarifa zimeshtuka, zimenishtua.
Ndio. Labda na mara ya mwisho kuwasiliana na Dida ilikuwa ni kipindi gani?
Eh. Ni leo mchana, leo tu mchana.
Leo mchana.
Leo nilikuwa nampigia simu yeye kwa sababu ilikuwa sijamuona kwenye kipindi.
Ndio.
Kwa hiyo nikawa namtafuta.
Ndio.
Lakini sasa simu haikupokelewa. Maana mimi nakuwa namtafutaga kila siku tunawasiliana.
Ndio.
Sasa kama siku 3 4 hivi zijapita, lakini leo nikawa nampigia saa 7 hivi.
Ndio. Ndio.
Ndo hapo leo ndo ilikuwa mwisho kupiga simu. Lakini hajapokelewa. Sasa nikasema kuna nini? Yaani ile kwamba nitampigia baadaye akitulia.
Ndio.
Ndo basi tena ndio imekuwa hivyo.
Taarifa zinazidi kwenda, tumeona kwenye peji ya mtangazaji mwenzake kwa maana ya mzee Kitenge ameposti na amethibitisha kwamba ni kweli amefariki dunia.
Na Wasafi nao pia wamefuta.
Ndio.
Na Wasafi wenyewe pia wamefuta.
Ndio. Basi nikutakie pole sana kwa msiba na tuko pamoja.
Asante sana.
Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.